Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na kitabu chetu Hikbatu min at-Tarikh ma baina wafati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila maqtal al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu warda sana 61. Kitabu kinachozungumzia kipindi katika historia ambacho ni baina ya kufa Mtume Muhammad salama mpaka kuja kuuliwa kwa sahaba na mjukuu wa Mtume salama Al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu mwaka wa 61 Hijiria. Tukiwa tunaishi kwenye maudhui inayosema shubuhatu haula sahaba wa raddu alaiha. Ndugu zangu watukufu waumini, kitabu hichi kama tulivyosema, mtungaji wa kitabu hichi Sheikh Uthman bin Muhammad Al-Khamis hafidhahullah wa ra'ah, madhumuni makubwa ni kutuweka sawa waumini, hasa Ahlus Sunna wal Jamaa, kutokana na uchafuzi wa historia uliochafuliwa kwa lengo la kutaka kupoteza ile lubu na roho ya umma huu. Hatuwezi Waislamu wa leo tukathubutu kutafuta mafanikio pasina kumwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala wale aliyeishi nao na walioishi na hao walioishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, salafu hadhihi al-umma. Kwa hivyo wanajaribu kutuweka sawa kutokana na historia ambayo imechafuliwa sana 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 sana, hasa hasa akidili sana na hawa jamaa ambao wenye itikadi ya Shia. Na hivi sasa tukiishi katika nukta hizi juu propaganda chafu, kasumba chafu juu ya maswahaba ili kuondosha ile dhana ya kwamba maswahaba ni waadilifu, tukiwa tunaishi na shubha al-ashira, shubha ya 10, kauli tata yenye lengo la kuwachafua maswahaba ambayo imehesabu kama ni ya 10 katika kauli ambazo tumezinukuu tangu mwanzo. Tumeanza ya kwanza mpaka sasa tunaishi kauli ya 10 au shubha ya 10, propaganda ya 10, nayo inamhusu Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu warda. Na huyu amekuwa katika propaganda nyingi sana, amekuwa ni victim sana katika mtu ambaye Shia wanamuona mbaya sana, basi Umar amewazidi kiasi ambacho mtu ambaye anasema mimi ni Shia, hata kama alikuwa anaitwa jina la Umar, basi atageuza jina asitwe Umar, apewe jina jingine lote lile. Na hili lina ushahidi katika historia, hasa ukanda wa Afrika Mashariki. Kuna watu walikuwa wanaitwa Umar, lakini lamma tashayya, alipoingia kwenye ushia, jina lake nalo likabadili, kwani akaambiwa wewe kwa Shia hufai kuwa na jina hili. Huyu mtu siye. Kasumba nyingi dhidi yake zinaelezwa. Wewe waseme wabwabwaje, itoshe kitabu cha Allah, itoshe Mtume salama, ikiwa yeye amewaridhia na Allah amewaridhia ndani ya Qur'ani tukufu, na ni mwingine atakuja kuondosha radhi hizo? Ni kusoma sisi na kuelewa ukweli uko wapi, ili tusije tukadanganyika tukaingia katika mkumbo huo tukastahiki laana ya Allah kwa kuwatukana na kuwasubu hawa viumbe watukufu. Kwa hiyo hiyo shubha ya 10 anasema naha Umar ibn al-Khattab an mut'atin hajj wa mut'atin nisa'i. Umar bwana, mmoja katika mambo ambayo aliyafanya ya kuonyesha kwamba yeye si sahihi, ni mkiukaji wa taratibu za dini, hafai, ameritadi, ni kwamba amekataza Umar juu ya ndoa, juu ya mut'atul haji, ibada ya tamatu katika hija, wa mut'ati nisai, na pia Umar amekataza kufanya ndoa ya muda, inaitwa ndoa ya muta kwa upande wa wanawake. Wanasema wahuma mashru'atani, na haya mambo yote yapo kisheria. Ibada ya tamatu katika aina za hija ipo, yeye ameizuia, na ndoa ya muda kwa wanawake ipo, yeye ameizuia. Fa kaifa yuharrimu Umaru ma ahalla Allahu, vipi Umar yeye anahalalisha kile ambacho Allah amekiharamisha? Vipi Umar anaharamisha kile ambacho Allah amekihalalisha? Hili ndio swala lao. Allah amesema ni halali tamatu, Allah amesema ni halali muta kwa mtazamo wao. Umar amesema ni haramu hija ya tamatu, ni haramu kuoa kwa muda. Huyu ni Umar wa aina gani? Ni hatari. Kwa hiyo shubha hiyo ya 10 wanasema hivyo dhidi ya Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Akianza mwandishi wa kitabu hichi Sheikh Uthman bin Muhammad Al-Khamis hafidhahullah wa ra'ah, awalan anasema ya kwanza mut'atul hajj, kuhusiana na tamatu'i katika ibada tukufu ya hija. Ani Sabiyi ibn Ma'badi annahu qala li Umara, kutoka kwa Asabiyu ibn Ma'badi, mtoto wa Ma'badi. Sabiyu ibn Ma'badi, Sabii ambaye ni mtoto wa Ma'badi. Neno Sabii ni mtoto, lakini jina la mtu anaitwa Sabii ibn Ma'badi. Annahu qala, anasema huyu kijana alisema li Umar, kumwambia Umari, ahramtu bil hajji wal umra wal umrata ma'a, ahramtu bil hajji wal umrati ma'a, mimi nimehirimia hija na umra kwa pamoja, yani mutamattian, mimi nafanya hija ya tamattu'i.
Faqala Umar, hudita li sunnati nabiyika. Umar akamwambia baada ya kupewa taarifa hiyo, akasema hudita, ndugu yangu, wewe umeongozwa tayari. Hudita, umeongozwa li sunnati nabiyika, kwa mwenendo sahihi wa mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo maneno hayo yanaashiria kwamba ibada hii ya tamattu'i ni sunna ambayo Mtume salama ameisunisha, ipo, lakini pia Umar naye anaikubali kwamba sunna ipo wala haipingi. Hudita, anasema umeongozwa lisunnati nabiyika, kwenye sunna ya mtume wako Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fahadha Umar, anasema mwandishi kitabu hichi, basi huyo hapa Umar yara, anaona an hadhihi ya sunna, kwamba jambo hili ni sunna. Bal wa madaha hadha ar-rajula, zaidi ya hayo amemsifu huyu kiumbe, walam yanhahu, wala hakumkataza asifanye ibada hii, bali kamsifu. Waqala, akasema hudita li sunnati nabiyika, umeongozwa wewe kwenye sunna ya mtume wako Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa kitendo hichi ni wazi kwamba Umari kabisa kabisa hapingani na sunna hii ya ibada ya tamattu'i ambayo mtume akaifanya. Kwa hiyo katika dini ipo, hapingani nayo, anaikubali kabisa, na amemsifu aliyekusudia kutekeleza ibada hii ya aina ya tamattu'i katika hija. Wa an Salim ibn Umar wa an Salim an ibn Umar annahu su'ila an mut'ati al-hajj. Huyu Salim an ibn Umar, Salim kutoka Ibn Umar anasema kwamba yeye aliulizwa juu ya tamattu, ibada tamattu katika hija, fa amara biha, akamwamrisha kutekeleza hiyo. Faqila lahu, akasema kwamba yeye innaka tukhalifu abaka, wewe unakwenda kinyume na baba yako, kwamba yeye suila an mut'ati alhaji, aliulizwa kuhusiana na ibada tamattu katika ibada ya tamattu katika hija, fa amara biha, akamwamrisha kufanya ibada, kuifanya ibada hiyo. Faqila lahu, akasema kwambia huyu Ibn Umara, innaka tukhalifu abaka, wewe unakwenda kinyume na baba yako. Qala, akasema inna abi, hakika baba yangu, lam yaqul alladhi taquluna, baba yangu hakusema kama hivyo unavyozungumza. Inna abi lam yaqul alladhi taquluna, baba yangu hakusema hayo ambayo nyinyi mnayasema. Innama qala, aka yeye amesema, afridu, fanyeni ibada ya hija ya ifradi. Afridu al-umra min al-hajj, ifanyeni ibada ya umra iwe ni pekee, isanganyike na hija. Faj'altumuha, nyinyi mmeifanya ibada hiyo, faj'altumuha antum harama, mmeifanya nyinyi kwamba hiyo ni haramu. Wa aqabtum alaiha, yeye ndiye amekuadhibuni kwa hilo. Wakad ahallaha Allahu subhanahu wa ta'ala, ibada hiyo ipo kisheria, kwani Allah ameihalalisha. Wa amila biha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na akatekeleza ibada hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Falamma aktharu alaihi, walipokithirisha zaidi katika hilo, qala, akasema afa kitabullahi ahaqu an yuttaba am Umar. Walipokithirisha kufanya zaidi hivyo, Akawaambia, je, kitabu cha Allah kina haki zaidi kufuatwa au Umar? Alipoona amekithirisha kufanya zaidi ifradi ya umra peke yake pasina kuwa na hija, akamwambia afa kitabullahi ahqqu an yutaba am Umar, kitabu cha Allah kinastahili zaidi kufuatwa au kauli ya Umar? Anasema fanaqul ala fardin anna Umar ijtahada fa akhta, chukulie kwamba Umar amejitahidi na akakosea. Fi nahyi an mut'ati alhajj, kukataza juu ya tamattu'i katika ibada ya hija. Fakana madha, ikawa vipi? Nahnu la nadai alismata li Umar, sisi hatuthubutu kusema Umari ni masumu akosei. Bal naqulu yukhti'u kama yukhti'u baqi sahaba, yeye anaweza kukosea kama anavyokosea baadhi ya masahaba. Hadha idha iftaradna annahu akhta, hili tukichukulia kwamba yeye alikosea, kuwalazimisha watu wafanye umra peke yake pasina kuchanganya na hija, na watu wakakithiri kufanya hivyo, kauli ikaja, ipo kitabu cha Allah kinastahili zaidi kufuatwa au kauli ya Umar? Tukichukulia kwamba Umar amekosea, basi hatudai kwamba Umar yeye ni maasum, la, anakosea kama watu wengine wanavyokosea, kama alivyokosea maswahaba. Idha ftaradna annahu akhtaa, iwapo tutachukulia kwamba Umar amekosea. Madha kana muradu Umar idhan, kwa hivyo ilikuwa ni madhumuni gani ya Umar kusema afridu al-umra min al-hajj, ifanyeni umra ya pekee ikijitegemea, sichanganye na hija. Alikuwa anakusudia nini Umar? Kana muradu Umara, ilikuwa madhumuni ya Umar radhiallahu ta'ala anhu warda, annahu la yu'arra baitullahi anil umra fi yawmin min ayami sana, ya kwamba madhumuni hasa yeye Umar anakusudia isibakishwe nyumba ya Allah ikawa tupu, hakuna mtu anayefanya ibada ya umra, fi yawmin min ayami sana, katika siku miongoni mwa siku ya mwaka. Fa inna nnasa, kwani watu, kanu idha kharaju ila alhaji, walikuwa wakitoka kwa ajili ya kutekeleza ibada tukufu ya hija, ya'tamiruna maa alhaji, wanafanya ibada ya umra pamoja na hija. Wa hiya almut'a, na hii ni ibada ya mut'a kwa maana tamattu'i. Baada dhalika la ya'tuna ila baiti llahi, wakishamaliza hilo hawaji tena katika nyumba tukufu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa inapita space na muda na kitambo cha wakati nyakati, nyumba inakuwa iko tupu, na hapendi kuona nyumba ile haina watu katika muda wote. Faarada Umaru, Umari akataka kama kiongozi anayesimamia shaira min sha'airillah, an yahuju mufridina, watu wa hiji katika ibada ya hija ifradi. Thumma baada dhalika yaatuna ila baiti llahi tabaraka wa taala, kisha baadaye watakuja katika nyumba tukufu ya Allah tabaraka wa taala biumratin, kwa kufanya ibada ya umra, bisafarin mustaqillin, kwa safari ya pekee isiyochanganyika na safari ya hija, safari ya kujitegemea ya umra peke yake ambayo haichanganyiki na ibada ya hija. Hatta la yabqa baitullahi ariyan min alkhalqi, ili nyumba ya Allah isibakie kuwa tupu haina viumbe. Haya ndio madhumuni ya Saidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu warda, kwa kutaka watu zaidi waelekeze kwenye kufanya ibada ya umra ifradi ikiwa peke yake pasina kuchanganya na ibada ya hija. Madhumuni makubwa kwake yalikuwa ni hayo. Fanahyu min Umar radhiyallahu ta'ala anhum, na katazo la Umar kwake yeye, lam yakun nahya tahrimi, halikuwa katazo la kuharamisha kwamba hii ibada hii haipo kabisa, Haikuwa katazo la kuharamisha ibada hii haifai. Wa innama kana ra'ya ra'ahu, hilo lilikuwa ni wazo binafsi ambayo yeye aliona kama kiongozi. Wa dhanna anna hadha al-amra afdal, yeye akaona kufanya hivi itakuwa ni bora zaidi kwa nyumba yake Allah tabaraka wa taala itakuwa muda wote ikifanywa ibada na viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Wala yuabu alayhi fi hadha al-amri, wala Umar halaumiwi kwa jambo hili, bal kad dhakarna, bali sisi tumetaja annahu, ya kwamba yeye lamma hajja Sabiyu ibn Ma'bad, alipohiji kijana huyu Sabi ibn Ma'bad mutamatti'an, wakati akifanya ibada tukufu ya hija kwa aina ya tamattu'i, qala lahu Umaru, Umar alisema kumwambia huyu kijana, hudita li sunnati nabiyika, kwamba bwana wewe umeongozwa kwa mwenendo wa mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hudita, umeongozwa bwana, kwa hiyo uko sahihi, kwani hidayah yako ipo ndani ya mstari, umefuata mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Umar hakuharamisha, ila ni rai aliona yeye kwa kipindi hicho na mazingira hayo itakuwa ni bora zaidi, nyumba ya Allah tukufu isibaki haina watu, muda wote ina watu. Vipi itabakia kwa na watu? Basi watu wafanye ifradi, wasifanye tamattu, ili waje tena kwa ajili ya umra, waendelee kuwepo. Hilo lilikuwa jambo la kwanza katika mambo mawili ambayo ni tuhuma kwake yeye. Ameingilia kati akayaharamisha mambo ambayo ni halali. Kwa hiyo tuhuma ya kwanza ni hiyo, na majibu yake ni hayo. Kwa hiyo kwa sababu ya chuki binafsi, na ameona kwamba hapa pana upenyenyo na nafasi ya kutumia kuzuga watu waelewe, wafahamu yetu ili wapate kutuamini. Jamani, Omari amezuia tamatui. Maneno ni haya, na unaweza mtu akachukua maneno haya tu asioanishe na mazingira, akachukua haya tu akasema haya ni maneno ya Omari yamenukuliwa katika kitabu fulani, angalia. Kumbe ni shinikizo tu la wewe kutoa na kumuona umuone Omar siye, uendelee kuwa na bifu kama alivyokuwa wao dhidi ya Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu. Ikhwan, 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 billahi alaikum, sisi hatuna nafasi hata chembe kwa kuwalaumu na kuwatukana na kuwasubu maswahaba, haifai, na ni miongoni mwa itikadi sahihi ya Muislamu kulijenga heshima kubwa kwa sahaba tu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ni sehemu ya itikadi hiyo. Ukiona wewe una chochote kwenye moyo ambacho si kizuri dhidi ya maswahaba, faalamu annaka munafiqun binafsi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ukianza moyo wako kumchukia swahaba yeyote katika maswahaba wa Allah wa Mtume Muhammad salama, basi tambua wewe moyo wako una unafiki mkubwa sana. Haiwezekani ikawa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo huyu ndo Umar, na kasumba ni hii na majibu yake ni haya. Hakuharamisha Umar, bali kwa kutaka ile nyumba tukufu ya Allah watu waendelee kuwepo, na watu kipindi hicho wakishafanya ibada tamatui hawaonekani tena mpaka mwaka unaofuata, nyumba inakuwa iko tupu. Kwa hiyo akawalazimisha watu wafanye ifradi ili waendelee kuwepo katika mji ule, waende warudi kwa ibada nyingine ya umra. Almuhimu tu Baitullahil Haram isiwe tupu. Huyo ndo Umar, haya ndo majibu yake. Thaniyan, mut'atu nisai, kuhusiana na ndoa ya muda kwa wanawake, inaitwa muta. Mut'atu nisa, mut'atu nisai, ndoa ya muta ya muda kwa upande wa wanawake. Ndugu zangu Waislamu, hii ndoa ina historia.
Kiasili kwamba kweli ilikuwepo kwa mazingira ambayo Waislamu walikuwa wakiwepo wakisafiri na muda mwingi katika mapambano, basi waliruhusiwa hili ili wasizini, waishi katika uhalali, kuoa kwa muda, ambapo si kuoa kwa moja kwa moja, unaoa baada ya miezi kadhaa, tunapokubaliana miezi 6, mwaka, basi tuachana naye kwa mujibu wa haja ile kwa muda ule ambao ulikuwa kwa eneo hilo. Lakini baadaye ndoa hii ikaharamishwa, hasa baada ya kuwa mazingira mazuri zaidi, na kwa kuwa madhara yake ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake, basi ikaharamishwa ndoa hii, ikabakia ndoa ya kawaida, ndoa ya muta hakuna. Wewe unaruhusika kwa suria wako mamlaka ya imanuka, kisha mkeo ulikuwa naye, lakini huwezi kuoa mwanamke mwingine kwa muda, kama naoa muda fulani acha naye, baadaye ikaja kukatazwa. Sa chance hii Umar akiwa kiongozi ameishikilia na watu wanataka kutekeleza, yeye akisimamia kwamba jambo hili silo halipo, basi ameonekana ni kinara aliyeharamisha halali ambayo Allah na mtume wake waliiweka. So tuone maelezo na majibu ya shekhe wetu Sheikh Uthman ibn Muhammad al-Khamisi anasema nini katika kadhia hii. Anasema inna nahya anha, katazo la ndoa ya muda kwa upande wa wanawake, thabata an Ali radhiyallahu ta'ala anhu, imethibiti kwa Ali Allah mwiradhi, hadithun hadithi qala li Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, Allah mwiradhi pamoja na babake, anna lamma sami'a, aliposikia annahu yubihu mut'ata nisai, Ali alimsikia Abdullah ibn Abbas anahalalisha ndoa ya muda kwa upande wa wanawake. Kwa hivyo Sayyidina Ali aliposikia haya kwa Abdullah ibn Abbas akamwambia, mahalan ya ibn Abbas, taratibu taratibu, kidogo kidogo, ewe wewe mtoto al-Abbas, ewe mtoto Abbas, mahalan ya ibn Abbas, mahalan ya Abdullah ibn Abbas, taratibu taratibu, ewe Ibn Abbas. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad naha anha yawm Khaybar, mjumbe wa Allah rehma na amani yake ameshaharamisha ndoa hiyo, ilikuwepo lakini ameharamisha ndoa hiyo siku ya vita vya Khaybar. Katika vita hivyo vya kuwavurumusha na kuwamaliza kabisa Mayahudi katika mji wa mtukufu wa Madina, ulowezi waliofanya na uvamizi waliofanya pale na ubaya wanaofanya pale, kila wanapokubaliana basi wao wanakwenda kinyume na makubaliano, wanasaliti tu. Kwa hiyo ikawa miongoni mwa watu walimalizika malizika kupambana nao ni Mayahudi ambao walikuwa wakiishi katika eneo la Khaybar. Kwa hapo ndipo ambapo Mtume sama nilimsikia aki yubihu amutata nisaa, akihalalisha, yani Sayyidina Ali alimkataza Abdullah ibn Abbas kwamba alimsikia akihalalisha ndoa nikaa, ndoa ya muda, mahala ni Ibn Abbas, taratibu taratibu ya Abdullah ibn Abbas, fa inna Rasulullah sallama qad naha anna yawm Khaybara, kwani mjumbe wa Allah hii ndoa hii kweli ilikuwepo, lakini ameizuia rasmi ile siku ya vita vya Khaybar. Wa anil luhumi al-humri al-anasiya, ningesema al-ahliya au al-insiya, yote yanatumika. Al-humru al-anasiya au al-ahliya au al-insiya ni wale punda vigori tulikuwa nao mitaani, punda wanaoishi na wanadamu humu mitaani, tukiacha punda milia, farasi. Huyu humru al-ahliya au al-anasiya aliharamisha au ndoa ile ikataza yauma Khaybara, na kipindi hicho hicho akakataza kuharamisha kula nyama za wapunda tunaowafuga, haifai. Akhrajahu Muslim fi sahihi kitabu nikaha babu nikahu almuta hadith nambari hiyo. Waraji wasaili Shia, pia rejea kitabu cha Wasaili Shia juzuu ya 12 kurasa 12, pia unaweza kukuta maelezo haya. Wakadhalika hadithu Salamata ibn al-Akwa, pia hadithi ya Salamata ibn al-Akwa Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam harrama al-mut'ata ama Autas. Pia Mtume Muhammad sallallahu aliharamisha ndoa ya muda katika mwaka wa Autas. Wakadhalika rawa Saburatu al-Juhani, pia amesimulia hadithi huyu Saburatu al-Juhani anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam harama al-mut'ata ama al-fathi, aliharamisha ndoa ya muda katika mwaka wa ukombozi. Hadithi zote ni sahihi, akhrajahu Muslim fi sahihi kitabu nikaha, na hii hapa hii akhraja Muslim fi sahihi kitabu nikaha, babu nikaha al-mut'a, hadithi nambari hiyo. Hadithi zote hizi ziko ndani ya sahihi ya Muslim. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine, inni kuntu adhintu lakum fil istimta'i minan nisa, haka mimi nilikuwa nimeruhusu kwenu nyinyi kustarehe na wanawake kwa muda. Wa inna Allaha kad harrama dhalika ila yaumi alqiyama, na Allah tabaraka wa taala ndoa hiyo ameshaiharamisha mpaka siku ya Kiyama. Alhadithu akhrajahu Muslim fi sahihi kitabu nikah, babu nikah almut'a, alhadith nambari hiyo hapa hiyo. Sasa ikiwa maneno haya yamethibiti, Sayyidina Ali mwenyewe amezungumza na Abdullah ibn Abbas akimwona kama anaruhusu, akasema hapana bwana, nakupa kauli sahihi ya Mtume salama. Ameharamisha tangu vita vya Khaibar sambamba na nyama za punda hawa, lakini pia aliharamisha ndoa ya muda haipo. Lakini riwaya hii nyingine tena ndani ya Sahih Muslim, Mtume mwenyewe anasema jamani, hakika mimi kuntu adhintu lakum fil istimta'i minan nisa, nilikuwa nimeruhusu kwenu nyinyi kufanya ndoa za muda kwa wanawake. Wa inna Allaha qad harrama dhalika, Allah jambo hilo tayari ameshaliharamisha, lilikuwepo lakini ameshalifuta kwa maana kaliharamisha. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yathbit wa indahu ummul kitab. Allah tabaraka wa taala katika sheria ambazo zipo, nyingine ataziacha kuendelea, nyingine atazifuta na kuleta nyingine zilizo bora zaidi au mfano wake. Kwa hiyo Allah, Mtume Allah anasema Allah ameharamisha mpaka siku ya Kiyama. Fa Umaru naha anil mut'ati fakana madha. Kwa hiyo Umar amekataza ndoa ya muda, itakuwa vipi? Kwa tayari tunaona maelezo ya Mtume salama ye mwenyewe, Sayyidina Ali mwenyewe ambaye nyinyi ndio mnamwamini zaidi Sayyidina Ali kwamba yeye ndo alifaa kwa kiongozi baada ya Mtume Muhammad salama, basi yeye alikataza mwanzo kabla ya Umar. Kwa hiyo ana nini Umar na yeye na ndoa, ana nini na ndoa ya muda? Fa Umar radhiyallahu ta'ala anhu naha an shay'in naha anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umar amekataza jambo ambalo jambo hilo tayari Mtume Muhammad sallallahu ameshalikataza. Kwa alichofanya Umar ni kile kile ambacho kimekatazwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naha an shay'in, pia amekataza jambo, naha Rabbul Izzati tabaraka wa taala anhu, jambo ambalo tayari Mola mtukufu Allah ameshalikataza, ne akaingia pale pale ambapo tayari Allah ameshakataza. Hivyo ikiwa Allah amekataza, mtume wake amekataza, halafu na Mtume Omar amekataza, Omar ana nafasi gani kwa hawa? Kipi kifuatwe, kitabu cha Allah au kauli ya Omar? Omar ana nini? Ikiwa Allah ameamua, mtume kaamua, basi na Omar kafuata hawa, hakuna jingine. Na shay'in na Rabbul Izza, amekataza kitu hicho hicho ndicho ambacho amekataza Rabbul Izza tabaraka wa taala anhu, haithu qala, pale aliposema walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao tupu zao wanazihifadhi, illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, au ma malakat aymanum, au kwa wale ambao wamemiliki mikono yao ya kuume, fa innahum ghairu malumin, kupitia hao wake zao na hao ambao wamemiliki mikono ya kuume hawatakuwa na lawama, si wenye kulaumiwa, wako sahihi kabisa. Faman ibtagha waraa dhalika, basi yeyote atakayetafuta Kinyume na hayo akapita njia kinyume na hayo, hakwenda katika misingi ya halali, akafungua njia yake kukidhi haja yake ya kimatamanio. Faulaika humul aduna, hao ndio watakuwa wale wachupao mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Hao ni waasi walioacha kutekeleza sheria na mwongozo wa Allah tabaraka wa taala. Almu'minuna aya nambari 5 mpaka nambari 7. Fasamahu Allahu adin, Allah tabaraka wa taala ameita adin, kwa maana hawa ni wenye kuchupa mipaka ya Allah tabaraka wa taala kwa kuacha mwongozo wa Mola wao na mwongozo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akawaita kwa jina la hilo al-adin. Tayib, anasema wale ambao wanahalalisha ndoa ya muda kwamba ipo haijafutwa, kauli yao wanatumia hii katika aya ya Qur'ani. Anasema wahum yastadilluna biqauli llahi tabaraka wa taala, na wao wanajenga hoja kwa kutumia kauli tukufu ya Allah aliposema famastamta'tum bihi minhunna faatuhunna ujurahunna faridha wala junaha alaykum fima taradaytum bihi min ba'di alfaridha inna Allaha kana aliman hakima. Sasa aya hii wao wamechukua hicho kipande kiduchu, hawakwanza huko juu ili unganishe. Unajua wakati mwingine tuwe wazi, huwezi kuwa na tafsiri sahihi ya neno au sentensi pale ilipo, iangalie kabla na baada kuna nini, kinazungumzwa kitu gani. Ukishindwa kuangalia hayo, basi unaweza ukaingia katika mlango wa shubha, kuhalalisha ambacho ni haramu au kuharamisha kitu ambacho ni halali. Aya hii tuianze tangu juu kabla ya kufika hapo ambapo hapo wanapozungumza. Ilikuwa inazungumzia wanawake ambao sisi tumeharamishiwa kuwaoa, hafai kuwaoa. Imetiririka mpaka ikafika kwenye neno walmuhsanatu minan nisai, pia wanawake ambao wameshaolewa, wake za watu, huna ruhusa kwenda kuwaposa na kuwaoa, illa ma malakat aymanukum, ila wale ambao mikono yenu ya kuume imemiliki. Kitabu Allahi alaikum, jambo hili Allah amewekeni sheria. Wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, na sasa mmehalalishiwa nyinyi kinyume na hayo, kinyume na hao ambao ni haramu kuwaoa, na mliobakia nyinyi mmehalalishiwa an tabtaghu bi amwalikum, mwatafute hao kwa mali zenu, kwa maana tutatoa mahari kuwapa hao, muhsinina ghaira musafihina, wakiwa wenye kujihifadhi si wazinifu. Nyinyi mwaoe hao hali ya kuwa nyi wenyewe msifanye zinaa, muwe ni watu wasafi kabla kuoa, msiwaoe baada ya kumshawazini. Famastamta'tum bihi minhunna, sasa kile ambacho nyinyi au starehe mtakaifanya kwa hao wanawake ambao mmehalalishiwa kuwaoa kinyume na hao wa haramu, faatuhunna ujurahunna, wapeni hao mahari yao faridha, ikiwa ni jambo la lazima.
Fardhi ni mahari, wapeni. Wala junaha alaykum fima taradaitum bihi min ba'di alfaridha, si vibaya juu yenu kwa kile ambacho nyinyi mtaridhiana baada ya hiyo mahari ambayo nyinyi mmetoa. Kuna mambo katika mambo ya ndoa mengi tumeachiwa ni wa antaradhin bainakum, yani mmeachiwa mkiridhiana wenyewe. Mambo ya ndoa hasa yamejengewa kwenye ridhaa na mapenzi makubwa baina ya wanandoa wawili. Allah akamalizia inna Allaha kana aliman hakima, Allah tabaraka wa taala yeye hajatakuwa ni mjuzi sana, najua ujanja wako unajulikana, lakini ana hekima. Kwa nini ametoa ruhusa kuoa wanawake ambao wanaruhusiwa kuoa na kuwapa mahari? Kuna hekima gani? Allah ana hekima sana, kwa nini akafanya hivyo? Kwa hivyo aya hii hairuhusu ndoa za muda eti famastamta'tum bi minhunna faatuna ujurahunna. Kwa hiyo wachukueni kwa muda, starehe nao kwa muda, kisha mtawapa chochote. Kwa hivyo tofauti ya ndoa ile na hii, ndoa ile ya awali ya asli na hii, kwamba hii ina muda tu maalum, wameruhusu kwa muda maalum, kwamba mnaweza mkaona kwa wiki moja, wiki mbili, mwezi mmoja, miezi mitatu. Kwa hiyo mnakubaliana, na hii huwa haina walii tofauti na ile yenye walii. Kwa hivyo haya yalikuwepo, lakini ndoa hii imefutwa, haipo tena. Na stadili ya aya hii si sahihi. Aya hii inaonyesha wazi kwamba wale wanawake ambao mmeruhusiwa kuoa basi wapeni mahari yao. Lakini pia anasema wasadiluna bil qiraa, pia huwa wanajengea hoja, kuna qiraa kingine ambacho kinasema hivi famastamta'tum bi minhunna ila ajalin musamma. Neno hilo umeliongeza, kuna qiraa inasema hivi, mkistarehe nao hao wanawake kwa chochote kile ambacho mstarehe nacho, basi mpaka muda maalumu, faatuhunna ujurahunna faridha, wapeni hao wanawake malipo yao ni fardhi. Kwa hiyo wapeni, imeweka ila ajalin musamma, mpaka muda maalum, sio muda wote, muda maalum. Naqul, anasema Sheikh, tunasema inna hadhihi alqiraa ghairu mutawatira, kiraa hii ambao wanadai ipo si qiraa mutawatira, haipo kwamba imekuja qiraa hiyo inajulikana katika viraa leo imo, haimo. Walaysat min alqiraati sab'i, si katika viraa saba, wala min alqiraati alashri, wala katika viraa katika ashri, qiraat alashr. Fa hiya qira'atu shadha, hiki ni kiraa ambacho ni shadha, si katika viraa saba wala ashr, hakimu. Wa hiya muaradatun biqawli nabii sallallahu alayhi wasallama, na hiyo kiraa hiyo itakuwa inapingana kabisa na tamko la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sawaun kana bihadithi Ali, sawa sawa ikiwa ni hadithi Ali au Salama ibn al-Aqwai au hadithi ya Salama ibn al-Aqwai au Saburata al-Juhani na wengineo au ghairihi wengineo. Kwa hiyo hiyo inapingana totally kabisa na mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio mfasiri wa Qur'ani na yeye ndio aliteremshiwa Qur'ani tukufu. Kwa hivyo wewe unasema kauli hii umepata wapi? Kirai shadha haipo, haijulikani katika viraa vilivyopo ambavyo mashuhuri, haimo, si saba wala 10, hamna. Kwa hivyo kauli hii haipo, si kauli sahihi. Kwa hivyo Umar radhiallahu ta'ala anhu arda, msimamo aliosimamia ni msimamo wa haki na msimamo wa sawa. Ama alikuwa kinyume na hivyo, huyo hayuko katika msimamo wa sawa, hawezi kulaumiwa, alikuwa sahihi kabisa. Kwa hivyo kasumba hii kwake yeye si kasumba sahihi, ni chuki binafsi kwa Umar radhiallahu ta'ala anhu arda. Ni katika kiongozi alikuwa serious katika masuala ya kheri na aliyasimamia kweli kweli, hakuwa na mchezo mchezo hata kidogo. Na kwa ajili hii Mashia wamekuwa wakimchukia sana Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu. Tunasema sisi, ya Rabbi, hawa viumbe maswahaba wako ulioishi nao ukafa ukawaacha wakafuata mwenendo wako, Na Allah kwa taufiki yake ameruhusu, imewezekana kuzikwa karibu yako wewe, basi asemaye dhidi yao huyu si mkweli, bali hawa ndio kweli, kwani wamekufuata wewe na sisi tunakufuata wao, kwa kuwa wao wamekufuata wewe Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Insha Allah taala tufike hapo. Kasumba hizi sio sahihi, si kweli kabisa kwamba Umar ameharamisha kile ambacho Allah amekihalalisha kuhusiana na jambo la mut'atul haji, ibada tamatu ya hija. Hii hakuharamisha kama wanavyodai, lakini swala la mut'a, ndoa ya muda, ili kweli ni kisheria ni haramu, na Umar yeye amefuata nyayo zile zile ambazo wamefanya waliotangulia. Allah akaharamisha, Mtume akaharamisha, bali Saidina Ali amesema ni haramu katika vita vya Khaibara, akamwambia Abdullah ibn Abbas, na yeye kafuata mwendo ule ule kwamba ni haramu. Kwa hiyo yeye Umar hajafanya makosa, yuko sahihi katika haki, walio kinyume chake wote hao katika haki. Ya Rabbi, tunakuomba Mola mtukufu, tujulishe haki kwamba ndio haki na tupe taufiki kufuata haki hiyo. Tujulishe kwamba batili ndio hii batili na tupe taufiki kuepuka batili hiyo. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.